Nikianza na ndugu Opondo, mswada wa fedha hujitokeza vipi na kwa namna gani kabla bajeti kuanza kutungwa?
Asante sana mtangazaji. Mswada wa fedha wana stages sita.
Ndio.
The six stages naitwa one, moja inakuwa preparation ya budget review and outlook paper. Kwa Kiswahili inaitwa kuandaa karatasi ya mapitio ya bajeti na mwelekeo wa uchumi.
Naam.
Inaitwa kwa kizungu is called BROP, Budget Review and Preparation Outlook Paper.
Ndio.
Yes. Alafu second phase, ukishatengeneza hiyo inaenda kitu inaitwa public participation.
Naam.
Public participation unapeleka hiyo nini kwa wananchi, wanapatiana input zao, wanakupatia kama ni projects gani wanataka, alafu serikali pia inapendekeza nini sources ya revenue ya kukadiria those expenses, ya kugharamia hizo expenses. Yes. Alafu ya tatu sasa draft kitu inaitwa budget policy paper. Hiyo drafting ya budget policy paper which is called BPS kwa kizungu.
Naam.
Alafu kutoka hapo inaenda kwa cabinet. Kwa cabinet lazima ipitishwe. Cabinet itajadiliana juu ya hiyo paper, alafu akubaliane. Na pia washapata public participation, saa ingine wanapata kwa mashinani huko, waone wananchi wanasema nini about hiyo paper imetengenezwa.
Naam.
Yes. Ikitoka hapo inaenda ya tano, parliamentary review. Ikitoka sasa hapo inaenda kwa parliament, parliament ina review. Of course watakuwa pia wamekuwa involved kwa public participation.
Naomba kidogo ukaribie kinasa sauti, mikrofoni.
Anasema ikienda mashinani, ukienda parliament wataenda kudiscuss pia, wanaenda kukadiriana waone kama iko sawa ama nini.
Naam.
Huwa pia wameshajadiliana na wananchi, waone kama wananchi wanakubaliana na mswada ama hapana.
Naam.
Kama kuna kitu lenye swala nyeti kwa hilo bajeti hiyo budget outlook paper wanaweza rekebisha hapo. Alafu ya mwisho ni kitu inaitwa implementation of oversight and oversight. Hapo sasa kisha kubaliana ndio inaenda sasa implementation phase.
Aha.
Yes.
Na mtazamaji, umesikia kwamba utayarishaji wa bajeti una ngazi sita na ameweza kuzielezea vizuri sana hapa, na ngazi ya mwisho amesema hapa sasa kila kitu kiko chonjo, ni ile tu utekelezwaji. Na hivi karibuni tumejiunga naye vile vile pia Daktari Joseph Rotich ambaye yuko ndani ya studio, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na vile vile pia ni mwanauchumi. Lakini kabla ya kwenda kwake, nirudi kwake dadangu hapa ndani ya kipindi, na yeye nimsikilize upande wake Bi Trophy Kiprono, ambaye ni expert katika masuala ya communication. Je, mwananchi anafaa kujumuishwa vipi? Mawasiliano yanafaa yawe vipi ajue na yeye ni nini kinachoendelea?
Ni muhimu sana mwananchi wa kawaida aweze kuhusishwa kwa mambo ya mawasiliano, kwa sababu bila mawasiliano haiwezekani kwa mtu kuelewa zile ambayo wanaongelea. So serikali inafaa kuipea kipaumbele mambo ya mawasiliano ili watu waweze kuelewa hii mswada ni nini, inahusu nini, iko na malengo zipi. Yani lazima watu waweze kuelezwa ili waweze kufahamu vizuri.
Na njia gani ambazo zinafaa kutumika? Kwa sababu utakuta kwamba mara nyingi wananchi hulia kwamba serikali haikuwasiliana nao katika swala hili muhimu.
Kutumia mfano, ningependa kutumia mfano ya hii bima ya serikali kuu ya SHA. Ukienda kule mashinani unasikia mwingine anasema SHA, mwingine anasema SHIF, mwingine anasema SHU, hata hatuelewi kabisa ni nini wanaongelea. Sasa hapo inaonyesha kwamba kuna shida na mawasiliano. Kwa hii mambo ya hii mswada ambao unataka kupitishwa bungeni kuhusu fedha, ni muhimu serikali iweze kuongea na kuelezea wananchi kwa hakika ni nini inahusika katika hii mswada, kuna malengo gani, waweze kui break down information ikuwe easy ku understand kwa kila mtu.
Naam. Na nikirudi kwako Daktari Rotich, ambao vile vile pia umejiunga nasi katika muda usiokuwa mrefu, kuna wale wanauliza kuna yale ambayo tunaita makadirio ya bajeti ambayo huwa yanawasilishwa kwa wakati mmoja na mswada wa fedha. Hebu tufungue masikio kidogo kuhusu haya.
Kuangazia mambo ya bajeti, unajua bajeti ni kitu ambacho tunaita process, kwa sababu vile madam amesema lazima sihusishwe wananchi kutoka mashinani.
Ndio.
Hii ni kitu ambacho wananchi wenyewe watachangia, lazima walipe kama ushuru. So ile pesa zote ambazo I mean, ile gharama yote ambayo serikali sasa watakuwa nazo kama bajeti ni pesa za wananchi, hakuna pesa za serikali. So ndipo sababu tunasema yule mtu mwenye kulipa hahusishwe kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka aelewe. Kuna mambo yenye ilifanyika wakati ule wa budget ile ya kwanza.
Naam.
Ulipata kama Gen Z walienda barabara kujieleza kusema sisi hatutaki hii, kwa sababu wengi wao hawakuhusishwa, Wakenya wote hawakuhusishwa ama hawakuelewa ni nini ilikuwa ikiendelea kwa serikali. Lazima tuelewe ya kwamba chochote ambacho kinafanyika kwa serikali zinagharamiwa na wananchi wenyewe. Lazima waambiwe hii pesa zenu ambazo tunasanya kama ushuru itaenda wapi na wapi na wapi. Na hipo sasa italeta kitu ambayo inaitwa the budget estimate ambao sisi zote wa Kenya ambao tutachangia. Na huwa tunasema lazima tujifunze, tutoe taxes ama ushuru, alafu tujitegemee kama wananchi wa Kenya. So tukisema budget estimate ni ile wa sasa kila kitu zimejumuishwa kwa ile malengo ambayo serikali wanataka kufanya kwa hiyo mwaka ama muhula ambao inaenda. So hiyo lazima ikuwe estimate ambayo ni real, kwa sababu itakuwa ikigharamia zile vitu zote ambazo wananchi wanazitarajia. Unakumbuka ya kwamba wakati wa campaign ama wakati wa viongozi wanaomba kura, huwa wanawaahidi wananchi tutakuja fanya hii na hii. So that one now has to be crystallized. Lazima iletwe kama kitu kimoja. Tuseme kama sasa mambo ya education tutafanya kiasi gani, ama mambo ya barabara tutafanya kiasi gani. Hasa nchi hii yetu hii vile tunaongea tuko na deni chungu nzima. Tunasema 70% ya pesa zetu ambazo tunazisanya kama ushuru zinaenda kwa deni. So ni ngapi zitabaki kwa hizi mambo zote? Utaangalia ya kwamba 2020, 2023, 2024 tulikuwa na budget ambayo estimate ambayo ilikuwa 3.75 million, I mean billion, I mean trillion shillings, 3.57, I mean 75 trillion shillings. And then 2024 2025 tukawa na 4 trillion. Saa hii tunagharamia kuangalia kitu kama 4.2 trillion shillings. Hii ni estimate ambayo unaona inaenda ikiendelea ama ikienda juu. Na ukilinganisha ile hali ya uchumi vile tuko, hali ya uchumi ni mbaya. I mean gharama ya maisha imeenda juu na bado tunazihitaji pesa kutoka wananchi. Na wacha nikukuambie kama bei za vitu zote ambazo tunazigharamia, I mean tunazipitia kwa hii nchi, ni gharama zake on top iko na ushuru ya nchi. So jenye kinafanya hata bei ziende juu ni gharama ama 16 the taxes ambayo wananchi wanalipa. So ndipo unasikia wananchi wanalia, wanasema oh, ile pesa ambayo serikali walituahidi watatuwekea mifuko hasijaingia bado mpaka wa leo. So na ni serikali lazima ieleze wananchi vile hatujafanya hii ni kwa sababu gani, vile tumefanya hii ni kwa sababu gani, ili wananchi waelewe ni nini ama ni wapi ama ni yapi tumefanywa na serikali.
Shikilia hapo hapo Daktari Rotich. Bila shaka mtazamaji, ni endapo unajiunga nasi kwa sasa, hali matangazo ya moja kwa moja, kipindi hewani ni Zinga kupitia KBC Channel 1 TV na KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, na ndani ya studio niko nao wachanganuzi wa maswala ya fedha na vile vile pia maswala ya kiuchumi, tukiangazia matayarisho ya bajeti ama matumizi ya bajeti ya serikali ya mwaka 2025 2026 ambayo yanatarajiwa baadaye kama miezi miwili tu inayokuja. Nikirudi kwako Bwana CPA Opondo, hii ni budget policy statement ya tatu chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, kuna chochote cha kujivunia katika budget policy statements za awali zilizopita?
Asante sana mtangazaji. Kitu nataka kusema kwamba wacha niseme jibu, niseme tu kitu.
Hakuna shida, hakuna shida.
Mi naongea kama accountant.
Hakuna shida, hakuna shida.
So mwananchi anaweza sema nataka hivi na asukume serikali, na akisukuma serikali lazima inamaanisha either hiyo budget wa review wa adjust kidogo, si ndio?
Naam.
Sasa ukiadjust ile kitu pengine naweza sema ni pengine public participation ama kuinvolve hao wananchi ina lack, na ikiwezekana wakuwe involved so that this information flow kwao, wapate ukweli wa maneno.
Wananchi ndio. O maneno.
One thing I can say here, when Gen Zs walikuja wakaleta vurugu, of course they were justifying a way, but now that had very grave implication kwa economy ya Kenya. Yes.
Okay, labda kwa yule ambaye anatusikiliza ama anatutizama kwa sasa, je, unaweza Bwana CPA Opondo ukatufafanulia kati ya mswada wa kifedha na bajeti?
Swala ya kifedha na bajeti. So bajeti ni ile inaonyesha ni nini unataka kununua, nini unataka kufanya na pesa utatoa wapi.
Naam.
Expenditure and income. Una pesa ngapi ama unatarajia kupata pesa ngapi? Na hii pesa inatoka kwa ushuru wetu. One, yenye KRA itafanya. Two, kama kuna grant yenye serikali imepata na itakuwa factored kama commitment ya kwa hiyo budget. Then three, utakuwa hii pesa ni pesa ngapi na gani unataka kukopa. Kama hujapata pesa ya kutosha, ingine inamaanisha lazima utakopa. Na kama ni kukopa, unataka kukopa ingine kutoka wapi? Locally, domestic, ama unataka kukopa nje. So hiyo ni kitu muhimu wananchi ajue. Alafu ikuja saa hiyo inaitwa finance bill. Hiyo ndio inaonyesha revenue raising measures yenye serikali imesema wata raise pesa kwa njia fulani.
Yes, mswada wa kifedha.
But sasa sisi kama ICPAK huwa tunakuja tunapatiana advisory because kwa sheria ICPAK is the statutory body iko mandated kufanya nini?
Ndio.
Kudevelop na kuregulate accounting profession, and as such even the CS National Treasury huwa wanapata advice kutoka kwa ICPAK. So ICPAK tulipatiana contribution yetu, lakini pia wanaweza chukua, saa ingine wanakataa.
Kata, naam.
Yes, saa ingine wanaweza chukua na wakatae. Wakikataa, sisi tumefanya kazi yetu, si ndio? Of course naendelea kulobby, but ikiumana, tuseme ikikuwa ngumu, of course bado tunaendelea kusema hivi, fanya hivi.
Ndio.
But sasa nashukuru kitu kimoja moja yenye nashukuru, kwa miaka mingi tumekuwa na economists wana head National Treasury.
Ndio.
Sasa hii nafurahia, sasa tuna accountant. School of thought ya accountant na economist ni tofauti. So saa hii unaweza sema budget yenye iko saa hii kuna mazuri yenye imeonekana, ingawa saa ingine watu wengine hawezi ona, but sisi kama our accountants tunaona inflation imeenda chini, na inflation ikienda chini inamaanisha kuna economy ina grow.
Naam.
Mtu hawezi ona saa ingine, lakini kesho itafanya vizuri.
Vizuri.
Yes, inflation ikienda chini inamaanisha kuna area fulani ambayo tunapata ma benefits. Alafu kwa hizo budget, swali lako lenye ulisema budget za kitambo na za saa hii, si ndio? So nikicompare last year na saa hii, wameongeza pesa mingi kwa agriculture, na ukia stimulate agriculture inamaanisha economic stimulation itakuwa.
Ndio. Okay.
Nimeona infrastructure wameweka focus. Ukiweka infrastructure funding mingi inamaanisha, I'm trying to use a layman's language because wenye wanasikiliza si wote accountants, ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Na mwananchi ndio nataka asikie, si ndio?
Ni kweli.
So hiyo infrastructure ukiweka more resources hapo inamaanisha roads itakuwa improved. Ikiwa improved, access to markets itakuwa improved. Ingine agriculture hiyo nimesema, wakiongeza resources hapa ambayo wameongeza kulingana na ile hayo makadirio yenye nimeona, inamaanisha wakulima wataweza kupata inputs at lower price, na wakipata inputs at lower price it means economy itaperform vizuri, kwa sababu will have so much for local consumption na for export.
Okay.
Ingine wameweka focus kwa education. Ujinga ni kitu kibaya sana. Unajua ujinga ni kitu serious. Ukiaddress, usipoaddress ujinga, my friend, utakuwa na shida kubwa sana. So wameweka resources to ensure that most of us are enlightened. Yes.
Shikilia hapo hapo. CPA Opondo amesema kwamba kulingana na makadirio haya, mtazamaji, ni kwamba serikali imepatia kipaumbele swala zima la miundo mbinu, miundo msingi, vile vile pia swala zima la kilimo. Kumbuka uti wa mgongo wa taifa la Kenya ni kilimo, na vile vile pia ametudokezea tu kwamba katika haya makadirio pia serikali imepeana kipaumbele rasilimali katika swala zima la elimu, akisema kwamba ujinga ni kitu chengine kijinga sana. Kwa hiyo lazima tuondoe. Nirudi kwako Bi Trophy Kiprono. Je, unahisi kwamba serikali inafaa kutumia mbinu gani ili kuwasilisha kwa wananchi pendekezo la kuongeza mapato ya ushuru ama ya maswala ya bajeti ama ya finance bill? Wanafaa watumie channels gani ndio mwananchi afeel mimi nimeshirikishwa?
Naamini kwamba serikali inafaa kupitia watu kama village elders iweze kuja mpaka ifike kule chini mashinani.
Ndio.
Na kwa kuzungumzia hii mambo ya ushuru, kusema tu ukweli, wananchi hawana shida kulipa ushuru. Shida inatokezea kwa uwajibikaji, accountability. Kwamba pesa ambazo ushuru ambayo ilichukuliwa mwaka jana ilifanyiwa nini na nini na nini, ili waweze kutoa ushuru kwa kutaka. Kwa sababu shida hapa, na nimesikia Bwana Opondo akisema watu hawataki watu hawajui. Ukweli ni kwamba watu wanataka accountability, uwajibikaji, wanataka kuona pesa zao zinafanya nini. Kwa sababu tukiangalia mambo ya miundombinu, tukiangalia mambo ya afya, kilimo, kuna tofauti gani kutoka mwaka jana na mwaka leo na huu mwaka sasa. Sasa tukisema kwa mambo ya serikali iweze kukuja hadi grassroots levels, iweze kueleza kwa watu tunaita kwa kizungu pedestrian diction, iweze kuelezea yule mtu kwamba hii ushuru tunachukua kwa sababu ya kitu moja, mbili, tatu, tunafanyia hivi na hivi. Mwaka jana tulifanya hivi, mwaka unaokuja tunafanya hivi. Yes.
Nikirudi kwako Daktari David Rotich ambaye kumradhi, Daktari Joseph Rotich ambaye vile vile pia ni mwanauchumi na mchanganuzi wa maswala ya uongozi.
Joseph.
Je, labda unatarajia effect gani wakati ambapo mapato yatakusanywa na ukuaji wa uchumi? Je, kuna mikakati imewekwa ili kuongeza mapato bila kuzuia ukuaji wa uchumi, tukizingatia serikali ya kitaifa ya ushuru na mkakati wa mapato ya mwaka uliopita wa 2025 2025 2024 2025?
Ya, tukiongea mambo ya usanyaji wa ushuru, inakusia biashara ya wananchi, inakusia mambo yote ambayo inafanywa kwa kila siku.
Naam.
Na wakati tunatarajia sasa kusanya hizi ushuru, tunatarajia kusanya hii ushuru kutoka watu ambao wamekuwa ustawi kiuchumi ama ni watu maskini. Kama ni agriculture, tuna tax ama tunaendea watu ambao I mean, are they established? So tukiona ya kwamba wananchi wa hii, ndugu yangu, wako chini sana katika hali ya uchumi, sio eti wanajitakia, na ni kwa sababu ile policies ambazo ziliwekwa zamani hazijaonekana wakati huu, kwa sababu ukiangalia sasa biashara ndogo ndogo mengi zimefungwa, hazifanyi, haziendelei, na zenye wanaziendeleza biashara zao ni iko duni, iko chini, na hiyo ni mahali penye serikali bado inatarajia kupata hii ushuru. Na ningependa serikali kwa hii I mean, bajeti ambayo wanafanya saa hii wahusike kivilivyo kwa kujua wananchi wanapitia kiasi gani kwa mambo ya ile uchungu ambao wanapitia kwa hali ya uchumi katika nchi hii yetu. Chenye tumesuluhisha ambao serikali tunaona saa hii yale policies ambao waliweka ni imeonyesha dalili mzuri ni mambo ya agriculture. Unaona ya kwamba ile vile serikali walileta mambo ya fertilizers and farm inputs, waliweka bei zao zimeenda chini. I mean, kwa mambo ya chakula zinapatikana kwa urahisi, sio kama wakati ule mwingine. Na ni mahali penye ninaona mimi serikali imefanya vizuri, lakini mambo ya industrialization, mahali penye tunaweza unda mambo ya employment opportunities, bado tuko duni. Kuna mambo mengi ambayo serikali ya mambo ya creation of employment opportunities ambao bado sijaonekana bado. So ni hapo ni mahali budget hii yetu hii lazima iangazie, tutaiunda ama tutafanya namna gani tu create ama tuiunde mambo mengi ya kuajiri watoto wetu. Tuko na watoto karibu milioni 7 juu yake ambao bado wako nje huko hawana ajira. Tuko na umaskini wa hii nchi, 21 million people are still living below the poverty line. So bado watu wetu wengi bado wako maskini. Tutafanya nini? Lengo la serikali kwa hii bajeti yetu wanaangazia wapi ili mambo ya uchumi ya watu wetu iende juu? So ngawaje kuna mambo mengi ambayo nimesikia madam akisema mambo ya kudhibiti mambo ya healthcare ambayo serikali sasa inaonekana wako na mwelekeo poa, kwa sababu mambo ya SHA, mambo ya SHI ngawaje haijakuwa established. Kuna maono hii sheria itasaidia kwingi sana, kwa sababu tusipoangalia mambo ya I mean, sheria, mambo ya health ya watu wetu wa Kenya, I mean, hatutaendelea kimaendeleo. Sasa na mambo, I mean, cost of living ambao imeingia kupitia mambo ya I mean, uchumi ambao hajaendelea vizuri, ime also athiri mambo ya health ya watu wetu wa Kenya. So lazima waangazie kama wakimaliza hii maneno ya SHA, SHIF, waiunde vizuri vile tunatarajia, naamini hii nchi bado itaendelea. Na mi maneno ya ushuru ambao tunalipa na ushuru mingi itaenda kwa deni. Hata I mean, kuna watu wengi wameongea juu ya mambo vile tunaweza lipa hizi deni.
Tukiwa tunaendelea tukiendelea kimaendeleo yetu, kwa sababu tukiwa tunalipa pesa zetu, gharama kubwa inaenda kwa deni. So ile gharama, ile pesa kidogo ambazo zitakuwa zimebaki, tutaweka hizo maendeleo ambayo bado tuko na tunaona kuna ugumu. There is a lot of, I mean, bado we are facing a lot of problems kwa kuendesha hii uchumi yetu. That is why tunapata watu wengi wanalia saa hii, wanasema ile ahadi ambayo serikali walifanya kuweka pesa kwa mifuko hatujaifikia bado. Watu wetu wanaishi kwa living on hand to mouth. Yaani watu umaskini bado kumekithiri kwa hii dunia, I mean nchi yetu. So ndipo ninasema serikali lazima iangalie vizuri vile wanapeleka mambo ya taxation huko chini, ama vile tu wanapanga kuwatengeneza watu wetu walipe ushuru na kufikiria ya kwamba ile yenye itabaki wataiendeza hawa. So afadhali irudishwe, lazima wafanye kitu ambao watu tunaita affirmative action, kwa sababu tutaelekeza pesa zetu kivipi kwa wale ambao wameathirika kwa mambo ya uchumi. Kwa sababu wakati wa Kibaki unakumbuka kulikuwa na kitu ambao walikuwa wameita economic stimulus.
Yeah.
Yaani hizi pesa za serikali zisipoenda kwa in circulation, hakuna kazi itakuwa ikifanyika kwa wananchi.
Okay, asante sana daktari kwa muktadha huo. Nikirudi kwako CPA Opondo. Daktari Joseph Rotich amezungumzia kuhusiana na idadi kubwa ya Wakenya ambao ni maskini. Je, budget policy statement kwa njia gani inafaa iwe rahisi kwa Wakenya wengi ama ndio mwanzo inawaumiza? Mahali ulipokaa kama mhasibu.
Asante sana. Nataka kusema hivi.
Naam.
Umaskini kweli huko.
CPA, naomba tena usongee mbele ya kipaza sauti.
Nakubali umaskini kweli huko, lakini la muhimu kujua ni kwamba kama unalala njaa utaenda ufanye kazi, so lazima ukuwe na chakula, si ndio?
Naam. Wezi.
Na kama chakula utakuwa mgonjwa. So wapi serikali, nitaka kujibu kwamba kama ungekuwa kwa hiyo kiti kama mtaalamu, utaangalia kwanza humu utakuwa na chakula kwanza, ambaye agriculture imepata nini? I think agriculture imepata, wacha niende na figures. Agriculture imepata elimu, first of all ujinga or ignorance.
Naam. Ndio.
Unajua ignorance kitu muhimu sana, ni kitu serious sana. So education ndio stimulus. Mtu mwenye anajua hata ukienda kulima kufanya agriculture na hauna elimu, my friend, very little will become out of it. So number one, unaangalia elimu kwanza, upatie foundation strong. Na amepatiana 7 education amepatiana 718 billion. Alafu wakaangalia tena nini ingine, kaangalia agriculture. Agriculture wakapatia 444 billion. Alafu naangalia infrastructure. Alafu naangalia infrastructure, I think ndio 444 billion. Alafu naangalia afya, health, you can only do so much kama uko mzima.
Naam. Kwa mzima, ndio.
Yes. Hata shule unaweza enda kama uko mzima, kama uko mzima.
Mzima.
So health lazima tuangalie, wameweka hapo. But shida kubwa tunayo ndio ambayo tunakubaliana, accountability iko chini. Hiyo tunakubaliana accountability, na tumesema kama ICPAK accountability na transparency iko chini, na bado tunasukuma hata hapo sisi. Tunasukuma hapo hapo alitengeneza kidogo, because hata hii budget hata kwa ukiweka 4.2 lakini impact huko kwa ground haipatikani. Lazima tuangalie system zetu. Na systems ni binadamu na equipment na technologies, ndio? So the system ni binadamu, hapo ndio shida, challenge big iko. I think culture yetu lazima tufanye kitu. Yes.
Na hapo hapo tu labda ni effects gani, naomba utumie layman language kwa sababu wengi hatuelewi mambo ya economy. Labda ni effects gani ambazo zinatarajiwa na mabadiliko ya kutumia mfumo maarufu wa zero based budgeting? Mwanzo huu mfumo ni mfumo gani kwa ule anayetusikiliza, na both kwa serikali na kwa sisi kama taxpayer itaathiri vipi matumizi ya pesa za umma?
Zero based budgeting. Nataka kusema hivi. Kama ningekuwa mtoto wangu namwambia, na hiyo ndio the best approach, tamwambia kama nilikuwa huu mwaka na budget ya 40,000 lakini nimespend 20,000, sasa 20,000 hii itarudi huko kama iko, kama pesa ilikuwa itarudi huko, lakini sasa hatuta carry forward tukuongezee pesa nyingine kwa hiyo yako.
Naam. Naam.
Hata sasa tukifanya budget ya next year, tuseme kama ilikuwa state corporation, tulikuwa na budget ya 2 billion umepewa, sasa umespend 1 billion, to carry forward 1 billion alafu tukuongeze ingine.
Ndio.
Tunasema pana, we start afresh, zero, na the point zero, so that sema sasa unataka nini. Hakuna ati kama ulikuwa na deni pia sasa wanasema kama ukulipa, just tengeneza tu budget ingine, useme kuna deni fulani nataka kulipa, alafu ikuwe considered afresh. Yes.
Okay. Nirudi kwako Bi Kiprono. Je, unahisi kabla hii bajeti kuweza kusomwa, makadirio ya bajeti ama budget estimates ama ule mswada wa kifedha, lazima sauti ya mwananchi isikike, ama tu nije tu kwako umesema nini, lakini mimi mwenyewe najua nimeshapanga nini?
Public participation ama kuhusisha wananchi ni kitu ambayo lazima ipewe kipaumbele, na lazima mwananchi aelezewe kabisa, aweze kuelewa hizi terms ni nini, kwa sababu Bwana Opondo akiongea tunasikia economical terms, but yule mwananchi wa kawaida haelewi hii expenditure ni nini, recurrent expenditure ni nini, na pia aweze kuelezewa kwamba hii pesa itakuja.
Naam.
Yani ninajaribu kusema ni kwamba mawasiliano iweze kufanywa ikuwe very simplified, iweze kueleweka kwa urahisi ili tuweze kuelewa, kwa sababu tukiangalia mwaka jana kulikuwa na issue na hiyo finance bill ya mwaka jana
Naam. Yes, mpaka Gen Z wakaandamana.
kabisa, wakaandamana. Na kuandamana ni kwa sababu gharama ya maisha iko juu tayari. Sasa ni kuongeza mzigo juu ya mzigo mwingine. Sasa kwa sababu ya mwaka jana, hii bajeti ya hii mwaka itapata resistance, na ndo serikali iweze kujenga imani na wananchi. Ni muhimu iweze kuwaelezea tofauti ya mwaka jana na huu mwaka na zile steps ambazo inachukua ili waweze kuelewa vile pesa zao zitatumiwa.
Wewe ni public trainer.
Yes.
Kuna mwananchi ambaye anakutizama sasa na kuna yule anayekusikiliza, labda uweze ukamfunza nini kabla ya maswala ya bajeti? Pengine kuna wananchi watafikiwa haswa kutoa maoni yao, lakini wanasema sisi tunataka unga, tunataka mahindi, tunataka maharagwe.
Cha muhimu ni kusema ukweli yao, kuzungumza ukweli yao na kusema kwamba tunataka hii, tunataka hii bila kuogopa. Alafu pia isikae ni kama hii knowledge ama hii kuhusu economy ni watu fulani. Kila mtu aweze kuongea ili tuweze kusikia sauti yao, na pia serikali iweze kutilia maanani yale ambayo yanasemwa.
Nikirudi kwako Daktari Joseph, kushirikishwa kwa umma, public participation, je, huwa tu iko kwenye katiba, kwenye maandishi, ama maoni ya wananchi huwa yanapokelewa na kuweza kufanyiwa kazi na Wizara ya Fedha na kamati mbalimbali za bajeti bungeni?
Kulingana na ile experience ambayo tumepitia, kuna mambo mengi yametupita. Kama sasa tumeona mambo ya kotini ikisema hii kitu ambayo ilifanywa na serikali sio halali. Na kwa sababu gani? Wananchi hawakuhusishwa. So hiyo mambo ya kuhusisha wananchi kwa kila jambo, hasa kitu ambayo itawahusu wananchi wenyewe, lazima wawe wamehusishwa katika wakati wa kuunda hiyo kitu, public participation.
Ndio.
Hiyo iko kwa katiba, I mean, katiba chetu. Na ni lazima kila mwananchi wa Kenya ambao atakaramika kwa mambo ya kulipa ushuru ajue ni nini serikali inapanga kuwafanyia. Hiyo ni kitu cha muhimu sana.
Ndio, ndio.
So na kufanya mambo bila kuhusisha wananchi, hapo sasa serikali inajikosea, kwa sababu serikali yenyewe ni ya wananchi.
Ndio.
So huyu mwananchi mwenye atakaramia ile matumizi ya serikali, ile pesa ambazo inalipwa kwa kupitia ushuru, lazima wahusishwe. Hawa ni matajiri wa hii nchi. Hawa wananchi ambao tunasema, na tukisema budget process ama budget making, inaanza huko chini, haianzi juu, kwa sababu ni matakwa ya hawa wananchi ambao lazima tuyatimizie ama lazima tuyafanye, kwa sababu ni nchi yao ambao wameichagua, ni serikali yao. So wachache wakifanya kama wenye wamechaguliwa sasa. Umesikia ya kwamba rafiki yangu amesema hii maneno bado itaenda kwa bunge. Bunge, nani yako kwa bunge? Ni yule mwakilishi wa wananchi wa Kenya, ni mbunge. So ni kwa sababu hapa hata saa hii tunawaambia wananchi wa Kenya kama hawajapata hii jawabu ama kama kuna maswali ambao wanaweza wanataka kuuliza juu ya hii budget yetu, waongee na wabunge wao huko nyumbani, wahusishwe, waulizwe na hawajibu hao, kwa sababu hao wako huko kwa sababu ya hawa. Na ni kwa sababu ya hiyo tunataka kusema pole, lazima wananchi wahusishwe kutoka mashinani, ili tunapounda hii budget itakuwa budget yao, na hata wakiwa wanakaramia budget yao, kwa sababu wamehusishwa kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Na ndipo sababu ninasema ngawaje rafiki yangu amesema, oh, lazima wananchi tuwahusishe, lakini lazima tuelimishe wananchi waelewe ni nini inaendelea. Madam amesema wengi wa matamshi ambayo tunatamka ni ya kiuchumi ambao ni ya wale ambao wamesoma, ni wasomi. Lakini hii budget sio wa wasomi peke yao, inawahusu kila mwananchi wa Kenya akiwa amesoma ama hajasoma. So ndipo sababu lazima tuwaelezee wananchi katika ile lugha ambayo wanaelewa, katika ile hali ambao watajua kwa hii budget kuna nini na nini na nini, ili isije ikawa kitu ambao wanapewa kama blanketed kind of thing. Na ninataka kusema wananchi wanalia. Sasa sisi wenyewe ambao tumesomea mambo ya uchumi tunaona hali ilivyo sio mzuri sana, wananchi hawajafurahia. Na sio kwa sababu serikali haijafanya, ni kwa sababu mahali penye tulianzia ama mahali hii serikali walianzia kazi ilikuwa mbaya zaidi kuliko mahali penye tuko saa hii. Ndipo sababu ulisikia rais akisema mahali tuko saa hii tuko mahali safe. Tunaweza sasa kuinuka mahali penye tuko, ni kwa sababu zile mambo mingi ambao haikuwa imefanywa saa hii imesawasishwa, na wananchi hawawezi wakafiri kwa sababu hii serikali ilichukua hii nchi kama ilikuwa mbaya zaidi, it was negative, it was reading negative. Saa hii hii serikali kupitia ushuru yetu wanaweza kulipa nini ushuru, wanaweza kufanya maendeleo machache machache. Na tena lazima ujue kuna baada, kama sio hii deni, kuna zile miradi kubwa kubwa ambayo ilianzishwa na serikali ya zamani. Na we normally call them mega projects ambazo zinahitaji kumalizwa. So hizo zote zinahitaji pesa, na hii serikali yenyewe kuna zile makadirio yao yenyewe walikuwa wamesema wataifanyia hii nchi. Hii, na ni pesa ndio hizi hizi. Tunataka kumaliza zile za zamani na tunataka kuanza ile ambao waliwaahidi wananchi watafanya. So hii ni budget ambao ukiona mahali penye tumetoka kutoka 3.75 ile ya 2023 2024, 2024 ilikuwa 4 trillion na saa hii tuko 4.2, na unaona budget yenyewe inaendelea kuwa kubwa, lakini inaendelea kubwa kama ujui ama kama unajua uchumi haijakuwa kiasi hiyo. So hapo sasa inaleta maswali mingi kwa sababu wananchi hawaelewi ni nini inafanyika. Mimi mwenyewe naweza elewa kama serikali imepiga hatua kubwa kwa sababu huyu ndugu yangu amesema mambo ya inflation saa hii iko chini. That means bei za vitu vingi zimeshuka chini. Lakini hata kama bei ya chakula zimeshuka chini, na hawa wenye wanakuza chakula hii, wenye wanaproduce hii chakula wanapata mapato ambao wanahitaji.
Shikilia hapo hapo, unanikumbusha Waziri Mutahi Kagwe akisema mtu anakuja kununua miraa hapa shilingi 200 alafu anaenda kuiuza kule Somalia na shilingi 7,000. Nirudi kwako CPA Bwana Anthony Opondo. Ndugu yangu Daktari Joseph Rotich ameweza kuzungumzia kwamba anahisi hii bajeti wakati mwingi huwa ni kama ni bajeti ya matajiri. Sijui unakubaliana naye?
Wacha mimi niseme hivi, mimi si mwanasiasa. Mimi si mwanasiasa, yeye ni mwanasiasa. Mimi nitasema kama professional, kama accountant, ndio.
Ndio.
One, uchumi nakubaliana kweli mwananchi anaumia because hata mimi naishi nao, si ndio?
Ndio.
Na nina familia. Budget, hata hii budget ya saa hii ina deficit. It was not balanced. Kulikuwa na deni na kulikuwa na gap yenye walikuwa pate na kuna pesa yenye walikuwa wametenga wanasema watapata from taxpayers. Lakini pia ukiona magazeti saa hii kuna ile wamepatiana, KRA imepatiana waiver ya interest, na hiyo part ya interest ilikuwa part of the expected revenue kwa serikali. So inamaanisha nini? Kuna vitu serikali haiwezi fanya. Yes. Kama wamepunguza na ilikuwa part of the revenue yenye expect kupata, si ndio? Na wamepunguza because wametoa waiver kupunguza makali ya uchumi kwa wananchi, si ndio? So inamaanisha kuna impact ambayo lazima ni CS Cabinet Secretary wa National Treasury aensure amefanya some realignment ndio apunguze vitu fulani, apunguze. Kama saa hii in government wamepunguza vitu vingine kama trainings, wamepunguza allocations za hizo, si ndio? Ndio mwananchi feel impact kubwa. Na nashukuru, nimesema vile nilianza, nafurahia saa hii tuna accountant kwa in charge ya hiyo, si economist. Economist na accountant kuna vile tunaangalianga maneno tofauti.
Ndio.
Yes. Yengine ni kwamba tulipopatiana advice nini, tulipopatiana budget policy Budget policy statement yetu, draft yetu kwa National Cabinet Secretary, ambaye ni kazi yetu kufanya kwa advice.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna vitu tulisema in agriculture tufanye nini, siwezi sema kwa sababu muda ni mchache.
Ndio.
Nikasema infrastructure tufanye nini, tulipatiana karatasi ambayo tunayo hapa. Tulisema mambo kadhaa vile wanaweza improve agriculture, hata kama ni pesa wa improve aje, na tukaangalia economy yote, tukasema infrastructure, education ni nini kulingana na vile wamepanga, ni sisi tunaonaje education hii inaweza kuwa stimulated aje. Tukasema kama ni domestic borrowing tunaweza fanya aje, because kuna ile proposal wanataka kuborrow domestically, na ukiborrow hapa domestically inamaanisha wewe huwezi chukua loan kwa bank, unaona? Kama huwezi chukua, wanaona serikali iko trusted. Unajua serikali iko sangi kulipa deni lake.
Ndio, ndio.
Sasa wewe ukienda kuchukua loan na serikali inataka kuchukua loan, nani itapewa loan?
Serikali.
Bank haitakupatia loan kwa sababu anasema serikali italipa, it's guaranteed. So mambo kama hayo ndio tulikuwa naangalia, na nataka kukubaliana na huyu dada kwamba communication, but pia hata vile tunaongea hapa Kiswahili, ni wangapi wanasikia Kiswahili?
Naam.
Tunaongea hapa Kiswahili ama Kizungu?
Ndio.
How many are listening can understand that English or Kiswahili in this country?
Ndio.
Yes, hata ukienda Turkana huko wangapi wanasikia Kiswahili? Ukienda seme
Hata tuende seme.
tuende sehemu huko, tuende huko Ugenya, hata tuende huko kwa kina, hata tuende kwa daktari huyu, wangapi wanasikia Kiswahili?
Hata kwa Kericho huko.
Wakongo huko wanasikia Kiswahili kweli?
Basi tutumie lugha za mama asili kuwafahamisha.
So ile kitu serikali imefanya and ambayo tumesukuma tukasema tumia county governments, mfanye public participation, tumia county governments waende na lugha ya nyumbani.
Ndio. Aha.
Yes, waende na lugha ya nyumbani. Kama ni sema huko, enda na Kijaluo, ongelesha watu wa Kijaluo, lakini weke mtu mwenye ako na ethics. Usiende mtu anaenda kudanganya, unaenda peleka mtu pale, yeye anadanganya kwa sababu ana intention mbaya.
Ndio.
So I think hiyo ndio nasema.
Bi Kiprono, kubaliana naye kwamba communication pia ibadilishwe sasa. Ndio tuko na Kiswahili kama lugha rasmi na lugha ya kitaifa na Kiingereza, lakini anasema kwamba anahisi ujumbe pia unafaa kupasishwa kupitia lugha ya mama. Sijui unakubaliana naye?
Kabisa, kwa sababu kwa mawasiliano tuko na kitu tunaita audience analysis.
Naam.
Audience analysis inamaanisha kuna tofauti ya communication na information. Nikiweza kuongea lakini hatupatani, hiyo ni information. Lakini tukiweza kupatana, hiyo ni communication. Sasa inamaanisha ongea lugha ambayo mtu anaelewa, si kuhusu Kiswahili ama Kizungu.
Naam.
Ongea lugha ya mama mpaka yule mtu ambaye unamwongelesha aweze kukuelewa. Sasa hiyo ndio mawasiliano.
Okay, na kuna wakati mmoja waziri wa fedha John Mbadi alikuwa hapa karibu tu Jeevanjee akiweza kuzungumza na wananchi katika bunge la mwananchi juu ya maswala tu ya kifedha. Je, unahisi going forward huu utakuwa mfumo mzuri wa viongozi wa serikali kuweza kwenda mashinani mahali ambapo wananchi wako kuwaelezea mambo ya serikali?
Ni vizuri, lakini kile ambacho hawajitilia maanani ni kwamba watu wengi hawana imani na serikali. Sasa lazima watafute wale watu ambao wanafanya watu waamini serikali, kwa sababu shida kubwa kwa upande wangu mimi naona ni imani na serikali. Sasa kile ambacho waziri wa fedha alifanya ni mzuri, lakini pia aweze kuhusisha wengine ili isikuwe Nairobi peke yake, kule mashinani, kila mahali, mpaka watu waache kuwa na hofu na serikali na kwanza kuamini kwamba all hizi projects zote zinawasaidia na kwamba ziko na malengo ambazo ni mazuri.
Daktari Joseph Rotich, nirudi kwako. Tumeona migogoro hapa na pale, serikali kuu na serikali za kaunti wakizozana kuhusiana kupunguzwa kwa ule mgao wa serikali za kaunti. Labda kwa nini kulikuwa na kupunguzwa kwa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti, na hili linaweza kuathiri vipi utoaji wa huduma katika ngazi za mashinani?
Kusema ukweli, unajua je, ile makadirio ya wabunge, kwa sababu hata sio ati serikali kuu, ni wabunge, Parliament, National Assembly na Senate, wamekuwa wakisosana juu ya ni pesa kiasi gani ambayo tunaweza patia the county governments.
Naam, naam.
Na kusema ukweli, ndugu yangu, unajua pesa kwa hii nchi inapatikana kwa hali ngumu, na tunajua tuko na deni, tunajua mambo ya kupata ushuru bado ni ngumu kwa sababu ya hali ya uchumi ya Wakenya.
Na ukiuliza chenye haitawezekana, useme unataka pesa kiasi hii ili ile mfuko ambao tunapatanga haifikii hapo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hapo sasa inaleta shida, kwa sababu unaongea kama yule mtu mwenye amefika leo kutoka Jerusalem.
Mhm.
Sisi kama Wakenya lazima tukue Wakenya, lazima tuulize chenye inawezekana, kwa sababu tukiangalia ile budget ya county government ilikuwa kama kitu kama 380 billion. So 300 380 billion ilikuwa pesa mingi. I mean, bado ilikuwa ngumu kupata hiyo kiasi ya hicho pesa.
Mhm.
Na bado wanaulizia kitu kama 450 billion.
Mhm.
So hiyo kupata hiyo pesa I mean, ni kazi kubwa.
Naam.
Na kitu ambacho kinatatiza hii nchi, ndugu yangu, ni mambo kuhusu mambo ya corruption ambayo tunaangalia huko, pesa mingi zinaingia county governments, hauoni kazi na pesa, wananchi wanateseka ilhali wanalipa ushuru.
Naam, naam. Mhm.
So ukiangalia hazo zote, hakuna kitu muhimu ambao sisi kama Wakenya tunaweza tufurahie ama tuseme tunaweza kufurahia yenye county governments imefanya, kwa sababu sio county governments peke yako, because kwa katiba tuko na county governments.
Mhm. Naam. Mhm.
These are devolved functions, yani ile serikali kuu na serikali ile maserikali ndogo.
Naam.
47 county governments, my friend, kumanage ni ngumu. Hata bado ninaona wakati wa Uhuru Kenyatta na Rais Samoei Ruto wakati walipopata ushukani, baada ya miaka 10 nilikuwa nikifikiria wataangalia upya mambo ya county governments ili ipunguzwe.
Mhm. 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 Mhm.
Na ukipunguzwa hizi maserikali za county governments ingetufanyia mazuri sana, kwa sababu ile kiasi za pesa ambazo zinahitajika huko zingepunguka, kwa sababu hatuoni mingi ambazo zimefanyika huko, hatuoni.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm. Tuendelee, tuendelee. Mhm.
Lazima tuangalie ile faida I mean, wananchi wanapata kwa hizi mambo zote ambazo tunazifanya wakati huu.
Mhm. Ndio, ndio.
County governments saa hii kuna pesa mingi chungu nzima zimepoteza, I mean, kwa kutofanyia wananchi kazi, na bado wanahitaji pesa mingi kukarimu ile mambo ya county governments.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi huwa maoni yangu huwa naona hivi, kama county governments wangekuwa wakifanya kazi zao vizuri tena pasafi, kuongezea pesa kama pesa ziko, lazima niseme kama pesa ziko, kwa sababu ninaiona vile pesa ama mapato za nje, hii nchi vile zinapatanga pesa, zinakopa kutoka nje.
Naam. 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 Mhm.
Unapata saa hii tukiongea, my friend, tuko na deni kiasi cha almost 11.2 trillion.
Mhm.
Hizi pesa zote ambazo tunadaiwa na local, I mean, domestic loaners na foreign donors lazima tuzilipe na tulisipe, I mean, tusilipe kwa I mean, tulipe kwa wakati unaofaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wakati tunapokabiliana na hizi deni zote ambazo siku mingi hatuoni ni nini ilitumika hii I mean, hii pesa zote zilitumika kupitia nini, kwa sababu kama hizo pesa zilitumika kwa njia mbaya, I mean, kwa njia mzuri, mapato tungeona saa hii tungekuwa tukikuza mapato ya hizo pesa ambazo tulitumia, lakini kwa saa hii hatuwezi tukahesabu, we cannot see where that money went, lakini bado tunalipa kwa sababu ni deni.
Naam.
So tukiangalia mambo ya county governments, lazima waelewe hii nchi bado inakuwa, pesa hakuna, mambo mingi ambayo tunagharamia saa hii ni deni, na lazima waridhike na zenye wanazipata saa hii, kwa sababu tukiangalia saa hii 380 billion yenye wanapata saa hiyo ni bado hiyo ni pesa chungu nzima, lakini nasikia wabunge walikuwa wamekubali wapatie kitu kama 400 and maybe 405, which of course bado ni ngumu, lakini ninakubalia waongezewe kitu kidogo, lakini lazima wakaramike huko kwa mashinani, lazima wakaramike hii pesa zinaenda wapi?
Mhm. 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 Mhm.
Tunaona sehemu nyingine hii mambo ya National Government Constituency Development Fund, CDF, kazi kubwa ambayo imefanya kwa mashinani. Ukitembea kwa kila constituency unaona signboards I mean, which has painted every constituency zilitengenezwa na CDF. So mi maono yangu ni kuangalia kwamba hii pesa ambazo inaitwa CDF iongezwe, wakiendelea kuongeza na wakiongeza kuendelea kuongeza hii ya county government, kwa sababu lazima tuangazie zile pesa ambazo zinafikia yule mtu wa mashinani, ni pesa gani ambazo I mean, inakuza maisha ya watu wetu wa Kenya.
Okay. Mhm. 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 Okay. Bi Trophy Kiprono, tunamalizia muda wetu wa unasi. Labda ukiangalia ile kamera ya Bwana Njeru pale, una wito gani kwa serikali wakati huu ambapo wanajitayarisha na kusoma makadirio ya bajeti ya mwaka 2025 2026 hususan kwa mwananchi?
Ningependa Kuomba kwamba serikali kuu iweze kuipea kipaumbele mambo ya mawasiliano ili mwananchi aweze kuelewa kabisa bajeti ni nini, kwa sababu tukisema ukweli watu wengi wajui bajeti ni nini. Inaanzia wapi, inamalizia wapi. Mawasiliano iteremke mpaka kule chini, kwa sababu bila mawasiliano hakuna kitu ambacho itafanyika. Mimi ningependa tu kuwasihi mawasiliano hadi wale ambao wako pale kwa grassroots levels.
Naam, Daktari Joseph Rotich, na wewe ukiangalia kamera ya Paulina hapo ukimalizia.
Lazima niseme ya kwamba wananchi wa Kenya wanaangalia serikali zao ama serikali yao ifanye kazi ama na itimize zile ahadi ambazo walizifanya wakati wa kuomba kura. Ya pili, lazima niseme serikali hii vile iko imeendelea kufanya kazi mingi tena ya muhimu, kazi mingi tena ya maana sana kwa wananchi wa Kenya.
Naam.
Ni mahali tu walianzia zimeelekea kidogo, kwa sababu unajua if you start wakati wa mwanzo mwanzo wao walianza kwa nil, walianza kama hawana kitu chochote. Na saa hii vile tunaongea mambo ya inflation imeenda chini, mambo ya hali ya ngawaje bado wananchi hawajafeel ile kiwango ambao serikali wamefanya. Lakini lazima nieleze ya kwamba serikali imejaribu, imejitahidi kwa kila chambo kuona ya kwamba Wakenya wamejimudu, I mean, kiuchumi. Na lazima tuangalie hivyo na tusikubali siasa siangamize nchi, kwa sababu vile my sister amesema watu wetu wengi hawana imani. Mi sioni kama hawana imani. Ile mambo ambayo imeendelea kwa nchi ni mambo ya siasa mbovu, siasa duni, ambao watu wanaongea tu kisiasa, wanataka yani, unajua there is what has been called orchestrated character assassination against the government, which of course mi naona hiyo ni upuuzi tu, kwa sababu mahali hii serikali ilianza, mi najua ilikuwa mbaya, na mahali tuko saa hii tumeendelea mbele, na vile rais alisema kwa wakati huu wamesifa kila whatever space, kila crack ambayo ilikuwa kwa mambo ya uchumi, kwa mambo ya kukua kwa uchumi yetu, na ninaamini saa hii miaka ambayo imebaki, wakipanga vizuri na wakiendesha vizuri na watoe corruption, hii kitu inaitwa corruption ama kitu ambayo inatuangamiza hii nchi. Naweza kukueleza hii nchi itakuwa kupitia 3 years time tutakuwa tumeinuka kiuchumi. Na mimi nataka kusema ya kwamba hii Kenya ni Kenya yetu na lazima tuichenge pamoja. Tutaijenga pamoja tukilipa ushuru. Lazima tuangalie mbele, lazima tufanye viongozi wetu wajibike kwa kazi zao.
Asante. Asante Bwana CPA Anthony Opondo, na wewe ukimalizia kwa sekunde 30 tu, una ajenda gani ama ukiangalia hii kamera hapa unamwambia nini mwananchi wakati huu ambapo mswada wa fedha unatayarishwa na vile vile pia bajeti ya Kenya inatayarishwa, unamwambia nini mwananchi awe na matumaini gani?
Matumaini ninaweza ambia, kwanza asante sana kwa hii nafasi.
Naam, naam.
Mwananchi akuwe involved. Involved sijui tusemeaje, ashirikishwe, I take initial personal initiative.
Kushirikishwa. Naam.
Asingoje tu ati lazima serikali kuje. I take personal initiative kujua ni nini iko hapo, si ndio?
Naam.
Anaweza tumia county government, anaweza tumia national government, popote penye yako, hata kama ni kwa chief ajihusishe.
Naam.
Kama kuna public participation lazima aende hapo na ahusishwe, si ndio? Yes, hiyo ndio naweza mwambia.
Alright, mtazamaji, basi kufikia hapo sina budi kutamatisha kipindi hiki. Kwa hakika maswala ya kiuchumi, maswala ya kifedha na maswala ya bajeti huwa ni maswala mazito sana, lakini nashukuru kwamba wageni wangu ndani ya studio wamejaribu kadiri ya uwezo wao kuweza kuelezea, na hayawezi kuisha leo, tutayaendeleza mpaka pale bajeti itakaposoma. Mtazamaji, basi kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki nasema shukran sana, asanteni sana wapiga picha wangu hapa ndani ya studio. Katikati yuko Bwana Njeru, huku yuko mwanadada anaitwa Pauline, alafu huyu hapa simjui jina lakini acha nimpe Gen Z. Huyu ni Gen Z. Alafu vile vile pia asanteni sana mafundi wa mitambo upande wa redio Bwana Kimani na kikosi chako kizima, na asante sana vile vile pia Ben Kamuti na kikosi chako kizima cha runinga, na asanteni sana waelekezi na watayarishi wa kipindi hiki Nancy Kemunto na vile vile pia Dennis Chisaka. Upande wa pili yupo mwenzangu anayenishikia kwa sasa upande ule Cynthia Nyango, pia nasema asante sana. Hadi Jumanne ijayo wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, wageni tofauti. Jina langu naitwa Rashid Momkondo, hii ni Zinga GMK. Asanteni.
Haya.